Sasa wasanii wenzangu, kama mnavyojua sisi hapa ni waigizaji. Sasa kuna idea ambayo mimi nimekuja nayo, kwa nataka niwaambie ili muweze kuisikia.
Naam.
Hii idea ni kwamba nataka tuigize igizo la kichawi kesho mchana. Kwa hiyo kesho nataka sisi wote wasanii tuje tukusanyikie hapa kwa ajili ya hilo igizo la kichawi. Hivyo basi hapo kesho muda kama tukutanie hapa hapa kwa ajili ya hilo igizo. Mimi sitakuwa bomba zaidi. Kwa labda kama wewe mkuu wetu utuambie nini, labda umelisikiaje hili?
Nahisi linaweza likawa jema kwa jamii yetu hii, lakini sasa kuna utaratibu ambao unatakiwa ufanyike.
Hiyo ndio.
Humu kuna ndugu zetu, kila siku mnalisikia kwa majirani, huwa mimi napambana nalo hilo kwa ajili ya kulifutisha humu kijijini kwetu, lakini lawama na malalamiko nazidi kuyapata humu kwamba dodoso na nini na nini, na hilo mimi nalijua ndugu zanguni. Ijapo tutalifanya, muangalie majukumu ambayo tumeenda kuyabeba. Ndugu zangu, hii ni vita tumetangaza. Hivyo basi, nipende kuwaahidi tufanye hili jambo tukiwa tumelitengenezea misingi na mikataba, kwa sababu najua hawa wenzetu tunaenda kuigiza hilo igizo hawatatupenda.
Kweli.
Nafikiri mchango wangu ulikuwa ni huu.
Vipi wewe mzee Pongo?
Kwa kweli kwa hilo wazo uliotoa kwenda kuigiza hiyo igizo la kichawi ni vizuri, lakini tunavyoenda kwa kuigiza hilo igizo la kichawi natakiwa tuwe kwa makini, sawa?
Sawa sawa.
Tuwe kwa makini kipindi kitakachoanza. Umesema kesho saa ngapi?
Muda kama hii.
Kwa hiyo inatakiwa tuwe kwa makini ili tukianza kuigiza tutoke wote tukiwa salama kama tulivyo tukiwa salama.
Poa poa, tusiongee sana. Tuwe mdogo wetu.
Mimi naona kama yupo.
Wayuda.
Mi kwa hilo mi nawaunga mikono ani mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu mi niko tayari kabisa, sina mengi zaidi.
Hivyo basi, naona kikao kiishie hapa hapa.
Eh. Mm.
Hiyo kesho tukutane mida kama hii hiyo kwa ajili ya kuletea hiyo idea ambayo nimeiandaa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa.
Shirika mwenzangu,
Naam, naam.
umesikia kile kikao?
Kikao nimekisikiliza.
Sasa wale majamaa, yule jamaa mkuu wao ingetakiwa tumdhibiti kabla hawajaingia kwenye mambo yetu, sawa?
Sawa.
Eh.
Sasa nisikilize kwa makini.
Mhm. Sawa.
Wale inatakiwa tuwadhibiti kabla hawajatuharibia mambo yetu.
Eh. Aha.
Wakishaanza sisi watatuharibia mambo yetu.
Eh. Kabisa.
Kwa cha kufanya ni kuanza mmoja baada ya mwingine.
Eh.
Sasa
Ndio.
cha kufanya
Mm.
fanye kazi chap chap ili mambo yetu kakae sawa.
Mm. Sawa sawa.
Usiogope.
Umefikaje hapa?
Usiogope. Nimekuja kukupa taarifa. Nimekuja kukupa taarifa. Igizo mnaenda kuigiza kesho. Kumbuka, nyie mnaenda kuigiza igizo la kichawi. Hasa nimekuja kukupa ujumbe huu. Mimi nimekuja kwa kuwa mchawi live, nikuonyeshe kwamba mimi ndio mchawi. Ukawape wenzako taarifa kwamba nimetokewa na mchawi live.
Yaani ile tangaza, yaani ilitokea mchawi niko chooni.
Ndio. Wapi? Mchawi?
Akasema ile tangazo zote ulikuwa unatangaza.
Sikiza. Acha ndoto za mchana. Mimi niwaambia kwamba tunaigiza kesho, sio leo. Siku haijafika. Kumbe umeona mchawi live?
Yaani nimemuona.
Mchawi?
Hata tukua ndoto zako tu hadi unaota mchana. Fanya hivi. Hiyo igizo tunaigiza kesho, sio leo na leo bado. Sasa wacha tuko wapi? Kama tena mna wachawi. Sawa.
Sasa hivi amenitokea, yani nimeogopa, yani sasa hivi jamani.
Mchawi. Ah, sasa nikwambie sitangu. Labda tu ni mawazo tu, labda nile hamu kama unatamani kesho ifike ili uigize hilo uchawi, hilo igizo la kichawi. Ila igizo bado haijafika. Tunaigiza kesho, leo hatuigizi sitangu. Kwa usiwe na mawazo. Sawa. Hada ni mawenge tu.
Haya, hamna shida
Usijali, usijali.
Ah.
Lakini nikushindikize.
Ah.
Yaani hao tu ni mawenge, sawa? Sio na hofu.
Hivi wewe nani?
Tulia, tulia. Sikiza we biti. Sikiza we biti. Ukawaambie wenzako wote ambao unaenda kuigiza nao, nimekuja kukupa taarifa kwamba mnavyoenda kuigiza igizo la kichawi, mimi nimekuja kwa kuwa mchawi live.
Ndio. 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 Ndio.
Unasikia?
Ndio.
Usinifanye mimi kama mtoto mdogo. Usinifanye kama mimi mtoto mdogo.
Ndio.
Mnachofanya chochote mimi nakielewa. Sina mengi sana ya kupoteza.
Ndio.
Mimi narudi nilipotoka.
Vipi mbona unakimbia?
Mimi nakimbia. Kuna sababu kaka yangu.
Vipi? Mzungu wa nini? Mkimbizo wa nini?
Nimekutana na yule mchawi.
Mchawi?
Ndio.
Mchawi gani?
Mchawi sijui ni lizee lizee hivi likubwa likubwa. Ambali likubwa likubwa kama litumbo linalofikia hivi. Nimekimbia na hapo mchawi liniambia ati ile ligizo jana tuliongea. Ile ligizo jana tuliongea.
Okay, nishakuelewa. Kwanza ni hivi. Huyo mchawi kwanza ametokea wapi? Yuko wapi?
Nilikuwa nimetoka ndani.
Mchawi?
Ndio.
Sio unajua mimi ile igizo nimepanga kwamba tuigize kesho. Sasa wewe umekuwa wapi tena unanipa hizi habari? Wewe hapo sasa mnaanza kunichanganya akili. Kama nimepanga hilo kitu tuigize kesho. Sasa inakuwaje mnaniambia hizo habari leo?
Hamna, kuna mchawi mkuu katika, ndio, katika hiki kijiji chetu.
Mchawi? Usijali. Nitafanyia kazi, nitafanyia kazi. Turudi nyumbani mdogo wangu. Ah! Hivi Ashura mdogo wangu. Mimi mkeka kwanza hapa nitulie maana mawazo mengi kichwani. Da. Nasikia uchovu no. Nimeweka hapa juu ya viti.
Jana, nataka nikwambie, nimekuja kwa nia moja, Ile igizo ambayo mnataka muigiza kichawi, nimekuja kwa kuwa nikuonyeshe kama mimi ndio mchawi rai. Sasa nisikilize kwa makini, Naomba lile igizo ambayo mnaenda kuigiza msifanye, naomba lisitishwe. Kwa mimi ndio mchawi, msiende kuigiza wakati wachawi sisi tupo. Kijana, sikiza kwa makini, na lizingatie, usipoacha kulizingatia utakuja kupoteza uhai wako kijana. Umenielewa? Na lizingatie. Acha.
Ndoto au kweli? Ndoto ya mchana. Baba, mama. Baba. Naam. Yaani kuhusu ile plani ambayo niwapa ambao niwapa muda. Sasa kuna yule ambao nimeletea taarifa kwamba mnaona wachawi. Sasa mimi niko na bisi. Sawa. Sasa mimi yani kuna mtu ambaye nimeiota.
Ndoto kabisa.
Yani kuna mtu ambaye amekuja kunitisha. Kuniambia kwamba ile plani tusifanye. Sasa nijiuliza hivi kweli ni kweli ndoto au maana wale wenyewe ameniambia mimi Kwamba wao yani hao wachawi wametokea live. Sasa ni mchawi ameniingia ndotoni.
Wale ambao tulikuwa nao ndio wamekwambia kwamba walitokewa na mchawi.
Yule mabinti wawili. Ndio.
Na wewe ukaipata kwenye ndoto.
Kwenye ndoto ndio. Sina uhakika kabisa kwa sababu hii ndoto amenitisha kweli kweli. Alafu inaonekana kama mshirika mwenzetu kwenye sanaa.
Eh?
Yule jamaa yule menemene hivi yule mweusi. Pongo yule.
Sawa.
Yule nimemwona kwenye ndoto. Sasa ni labda ni ndoto au kweli?
Oh. Sasa kijana, hilo sikutisha.
Yafika.
Ndio. Nafikiri hili jukumu niachie mimi.
Kesho akili.
Sawa sawa.
Niendelee na
Ah.
Sindoleza mgazi nakupa majibu yake.
Poa. Haina shida. Mbona fanya hivyo brother?
Sawa sawa, usiwaze.
Sawa sawa.
Tutahakikisha tumemaliza ile.
Haina shida.
Kwangu si ndio mtu wa mkomango?
Nakuamini brother, nakuamini.
Wakudasuka.
Kweli nakuamini.
Usiwaze mzee wangu.
Haina shida.
Haya.
Poa.
Sawa sawa.
Ila kweli hilo linaweza likawa ni kweli. Maki yule mzee nilimshtukia kipindi tumekaa pale. Lakini mimi ngoja niandae mambo yangu. Nasema juzu namba 250. Basi sawa. Nitafanyia kazi.
Mkuu, nimeshawapa taarifa watu wawili na mwingine niliyotokea kwenye ndoto nikiwa amelala.
Naam. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo